Unapokuwa wakala mahali popote, wakala ndio huyo huyo wakili, maana yake umepewa heshima.
Mkuu wa wilaya ya Songea Wilman Kapenjama Ndile amewataka mawakala wa benki ya CRDB kuwa waadilifu wakati wakitoa huduma za kibenki ili kuendelea kulinda heshima ya benki hiyo, ikiwa ni pamoja na kujiepusha na vitendo vya uhalifu. Amesema hayo wakati akifunga mafunzo ya mawakala wa benki ya CRDB kutoka wilaya za Songea na Mbinga yaliyofanyika katika manispaa ya Songea, ambapo amesema wapo baadhi ya watu wasio waaminifu wanaotumia mawakala kufanya utakatishaji wa fedha, kitendo ambacho ni kinyume na sheria za nchi.
Kama ninyi ni mawakala wa benki ya CRDB, maana yake mmeshakaribishwa kwenye jumuiya na familia ya CRDB. Kwa hivyo mnatakiwa kufanya kama ambavyo CRDB wanatakiwa kufanya, zile standard na ile miiko na ile heshima walio nayo na ule utanashati wao, ulimbwende wao, lazima muishi. Huwezi kuwa wakala alafu ufanani kwamba wewe ni wakala ndio, lakini kwa kweli ni wakala, serikali inakuhusu kabisa. Kwa hiyo na ninyi mnao uhuru, lakini mna mipaka ambayo lazima mzingatie. Niwaombe huko mnakoenda, ninyi mtakuwa baadaye ni watu wenye mchango mkubwa sana kwa uchumi wa nchi.
Kwa upande wake, meneja wa benki ya CRDB tawi la Songea Method Mganyizi amewataka mawakala kutunza vifaa vya kufanyia kazi hiyo, huku akisisitiza kujiepusha na kuuza vifaa vya mawakala bila kufuata utaratibu.
Ile mashine ulionayo ya POS umelipia ili uweze kufanya biashara, lakini kumbuka ile bado ni mali ya benki ya CRDB. Usije ukasema mimi basi nafunga biashara, ngoja nimkodishie mtu mwingine aendelee. Ile iko kwenye jina lako. Kama umefunga biashara ni vizuri uilete benki. Ikitokea ikaibiwa, mtu akafanya muamala kupitia mashine hiyo, nasoma jina lako kwako, vyombo vya usalama vyenyewe vinakutafuta wewe.
Donat Mushi ni meneja mwandamizi wa huduma za mawakala wa kibenki wa benki ya CRDB. Anasema lengo la mafunzo hayo ni kuwajengea uwezo mawakala ili waweze kuendana na mabadiliko ya teknolojia pamoja na kutatua changamoto mbalimbali wanazokutana nazo.
Vinabadilika kila siku, kwa hiyo tunataka na mawakala wetu mara kwa mara wawe tayari na kuendelea kutoa huduma ambazo zilizoboreka kama huduma zinazotolewa katika matawi yetu. Mwaka huu huduma yetu ya uwakala wa kibenki inatimiza miaka 10 toka imezinduliwa mwaka 2013. Na kipekee katika kusherehekea miaka 10 ya uwakala, benki yetu imekuja na kampeni maalumu ambayo inaleta pamoja mawakala na kutoa zawadi mbalimbali. Mbali na zawadi mbalimbali zikiwemo zawadi za kamisheni, vile vile kipekee kabisa kampeni hii ya miaka 10 inaleta zawadi ambazo ni gari la kisasa aina ya Toyota Alphard, lakini vile vile tunaleta bajaji 5 na bodaboda 40, na hizi zote zitashindaniwa na mawakala wetu nchi nzima. Hii ni kama chachu ya kuwawezesha mawakala wetu kufanya miamala mingi zaidi, lakini vile vile kuweza kutoa huduma bora zaidi kwa wateja wetu.
Wakizungumza na Toka Zamani TV, baadhi ya mawakala wanasema mafunzo haya yamewasaidia kuboresha huduma zao.
Sisi kama mawakala huwa tunakumbwa na changamoto nyingi ambazo zinatuletea muda mwingine matatizo, lakini kupitia elimu tuliyoipata leo tunaamini kuwa tuna uwezo wa kuziepuka hizo changamoto, na hata kama zikatokea basi tunajua namna gani tunaweza kuzitatua.
Pia nimeweza kujua namna ya kuongeza kamisheni zangu katika kazi yangu na pia namna ya kuhamasisha wateja wangu katika kuwahudumia kwa ubora na kwa ufanisi wa hali ya juu.
Hao ni baadhi ya mawakala ambao wamezungumza kuhusiana na namna ambavyo wamenufaika na elimu hii ambayo imetolewa hii leo hapa katika manispaa ya Songea. Jina langu ni Shehani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Nikukumbushe, kama ndio mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe, bonyeza alama ya kengele na unapata taarifa mbalimbali kiganjani mwako. Tunapatikana pia kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii, Facebook ni Shehani Mzaina, Instagram ni Toka Zamani TV _TZ, Twitter na TikTok ni Toka Zamani _TV.